Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kusupport tasnia ya burudani nchini kwetu, basi utakuwa uko kwenye upande mmoja na mimi kwamba kwa sasa hivi hakika tumejitahidi kutoa vipaji sehemu tofauti tofauti. Yani ukienda kwa DJs unakutana na wanawake na wanaume kwa wingi. Ukienda kwa waigizaji, ukienda kwa madensa, yani kila sekta ina wanawake wa kutosha na wanaume wa kutosha. And of course tumekuwa blessed sana kuwa na DJ Zaylee. Najua unafahamu balaa lake. Ashawahi kuwa DJ wa Mbosso Khan Mshedede Kilungi himself, na alifanya makubwa mengi na akasafiri and then amerudi, ana mixtape yake, yani ana ma movement makubwa makubwa ambayo kiuhalisia tunatakiwa tuyatangaze kwa sababu umri wake ni mdogo ukifananisha na mafanikio ambayo anayo tangu ameanza kujipigania kwenye DJ. So yeah, niko naye hapa Zaylee sasa hivi bana, ana media tour kwa sababu ana mixtape yake na ana mengi mazuri na makubwa ambayo anayafanya kwa upande wa DJ. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course niko na Zaylee, DJ Zaylee. Inabidi nianze na DJ kumpa heshima yake bana. DJ Zaylee niko naye hapa. Nataka tupige naye story bana, mbali na mixtape ambayo sasa hivi ndo anaifanyia promotion kwa maana ya media tour, nataka tupige story pia maisha yake kuwa mwanamke DJ, safari ambazo anazipata, umeona anaenda Kenya, sijui Uturuki, sijui wapi. So yeah, nataka tupate experience yake yeye kama DJ ambaye alishawahi kuwa DJ wa msanii, ashapiga club. Nataka tujue vitu tofauti tofauti. So karibu sana, mimi niko naye hapa, niko na Jizo Sound, lakini pia niko na ndugu zangu hawa wanaitwa Silent Ocean Zaylee. Au tuanze na DJ Zaylee.
Hi.
Itabidi nikupigie jingo moja.
Yeah.
You good?
Safi sana utatisha. I'm good. How about you?
I'm good. Karibu bana. You look fine yourself.
Asante.
Can you show me your nails like Bobby Bobby?
Oh, thank you.
Oh my God, it's giving.
Yeah, thank you.
Karibu. You good?
Yeah, I'm good.
Sister DJ. Maana sio Mr. DJ, Sister DJ.
Mbona ndo na vibe kumshinda DJ?
Yeah, I have to come down.
Yeah.
Karibu bana.
Asante.
How was you uko ulikokuwa?
Was good, it was good. Everything was good.
Was good?
Yeah.
Walikutreat vizuri?
Yeah. Vizuri, eh.
Really? Hivi ulikaa muda gani huko?
Turkey, right? Kule nilikaa kama miaka 2 hivi, 3.
Miaka.
Yes. It's been a long time.
Hujaacha mahusiano huko? Kwa sababu miaka 2 ni mingi zaidi.
Hapana. By that time, hapana.
Haujaja?
Sikuacha mahusiano.
Oh yeah?
Yeah.
Kuna nafasi ya kurudi tena?
Kule. Ilibidi nirudi, lakini sasa hivi nimebase. Nataka ni base kwanza nyumbani.
Na kwanza utangaze kwanza jina lako hapa and then utamove.
Yes. Unajua kipindi nilivyokuwa nimeondoka, nilivyorudi, unajua watu wakawa kama wamenisahau.
Wamekusahau?
Yeah. Kwa nikaa kama nimeanza upya.
Yeah, I feel you.
Yaani sasa hivi kama is like nimeanza upya tena.
Unaanza kujitambulisha upya like mimi amnijui.
Upya mimi nilikuwa hivi sijui nini kwa sasa hivi nataka ni base sana nyumbani na alhamdulillah sasa hivi nafanya vizuri pia nyumbani.
Mashallah.
Yeah.
The mixtape is giving bana.
Yeah, thank you, thank you.
Niambie kuhusu mixtape kwanza.
Yeah, that live session nimefanya, ilikuwa last month ndo nimefanya. Yeah, ile nilishuti Makongo kwa was very far.
Ulishutia wapi? Oh, that's nice.
Yes, nilishuti kule. Niliandaa tu, yani haikuwa hata muda mrefu, nikasema kuna vitu sasa hivi vinaendelea as a DJ, so na support, yani na inabidi niweke na nili creativity, inabidi nifanye utofauti kidogo. Unajua wanawake wachache ambao ndo wanafanya hivyo vitu, especially hapa kwenye nchi yetu ni wachache, yani wachache sana.
Tanzania.
Kwa
Sema hiyo idea ya mixtape kali sana.
yeah, live session yangu imefanya vizuri na ilikuwa ndo ya kwanza, ndo ni ya kwanza by the way.
Inaitwa Clone Tabs.
Clom Tips.
Okay, na inapatikana wapi na wapi?
Yes. YouTube ipo YouTube. Ndo nimeweka YouTube.
YouTube peke yake?
Yeah, YouTube pekee.
Lakini kuna room ya watu ambao wanataka audio peke yake kwa kule Audiomack labda au Boomplay au unafuatilia hiyo?
Yes, ndo sasa hivi ndo na plan niweke Audiomack, Boomplayer, Spotify, yeah, as audio. Lakini ile ilikuwa ni video
Video wewe mwenyewe unaonekana na mi vibe yako pale.
Yes.
I feel you.
Unajua hivyo wanafanyaga tunaonaga huko wenzetu tuko, lakini nikasema why not hapa? Yeah. Kwa
You have that body ambayo yani the vibe ukiwa unafanya DJing na nini, it's giving. So nafikiri ulichagua vizuri sana.
Yes. Yani kama uliona ilikuwa kama ulipata nafasi ya yes, ehe, ilikuwa yes, it's very is giving na watu waliokuwa kule nyuma was crazy.
Yeah, nimeona. So the vibe is giving like Wanavyofanya, yeah, I feel you, I feel you.
Yes, it was good.
So niambie DJ Zaylee, kwa mtu mwingine kama unavyosema mwenyewe, ulivyoamua kwenda Turkey, ulivyorudi watu kama wamekusahau.
Ndio. Yeah.
Lakini wewe ulikuwa DJ wa Mbosso Khan.
Yes.
Yes.
Kwa mtu ambaye pengine hakumbuki au anakumbuka lakini kumjazilizia tu nyama kwenye kile anachokikumbuka. Nipe time interval ambayo ulifanya kazi na Mbosso Khan.
Yani nikuelezee.
Yaani kipindi ambacho ulifanya kazi na Mbosso. Au ni kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri na ngoma gani ambacho wewe ulikuwa unafanya naye kazi?
Unajua kwanza sisi tulianza kufanya na Mbosso it's been long time. Yeah, like 2018, something like that. 2018, 2019, yeah. So ni kama miaka 7 nyuma hivi, sijui 7, sijui mingapi, yeah. So ni muda mrefu. Kwa kipindi kile tumekutana tunafanya kazi na Mbosso as a team. Kulikuwa kuna manager, wote, yani wa kike, Sandra, yes.
Sandra. Okay.
Sandra, Papi, mimi.
Papi alikuwa manager?
No. I'm talking about team.
Alikuwa kwenye timu kama dancer.
Yes, and Papi alikuwa no, so dancer, alikuwa ni videographer.
Papi yule ambaye akaenda kumshoot Diamond. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Tulikuwa yani ilikuwa ni team, tupo
Nijua Papi, Posh yule, okay.
hapa yule ni Papi SK, namuongelea Papi, si Papi ana Papi Kani alikuwa by that time Papi Kani, yeah.
Papi Kani. Alikuwa mpiga picha Diamond, though sasa hivi hayupo.
Yes, yeah, yupo sasa hivi. Tulikuwa yani ni timu, yani sio kama ndo tulikuwa tumeanza naye, lakini ndo ilikuwa ndo timu yake ya kwanza ilikuwa ndo kama gang yake, yeah, tuseme kama gang yake, yani ni watu wake hivyo.
Au ndo gang yake.
Kwa hiyo ilikuwa yani ilikuwa ni kitu kizuri kikubwa, tuli have good times, yeah, tulifanya naye kazi vizuri. Sema ndo hivyo tu, mambo tu yalikuwa mengi mengi hivyo, baadaye kila mtu akaingilia huko akatokea huko, yeah, but it was very good.
Oh yeah.
Yes.
Na zile trip zote nilikuwa naona mko na Sandra na nini.
Yes, yani wote tulikuwa Sandra, Papi, Mbosso mwenyewe. Yeah.
Mbosso ni mtu wa namna gani kwenye treatment kama boss?
Mbosso kwenye kazi, when it comes about work, Mbosso yuko yani atakagi masiala ikija kwenye swala la kazi.
Anakuwa mkali?
Yeah.
Oh.
Kwenye swala la kazi Mbosso anabadilikaga, lakini after hapo yupo fresh, yani ni blaza yani. Yes, ni kaka yetu, unaweza kumwambia chochote hivyo, yani hana shida yani.
Kilungi mwenyewe.
Kilungi ya kwenye kazi tu, kwenye kazi labda ukizingua hivyo. Kwa mimi na yeye tulikuwa tunagombana sana
Ulikuwa unazingua nini?
sana, yani utakuta tu saa ingine kwenye stage labda hivi
Au umepiga ngoma nyingine labda yeye yuko.
unajua, afu sasa by that time Mbosso kipindi ambacho unajua kwanza tulianza kufanya naye kazi tulikuwa wadogo, alafu
Wewe sasa hivi tu ni mdogo. Sasa hicho kipindi miaka 5, zaidi ya miaka 5 nyuma ulikuwaje?
ilikuwaje sasa ndo ilikuwa mdogo zaidi. Sasa just imagine, afu na ndo msanii mkubwa, alafu katuamini, ya anatupa show kubwa, can you imagine?
DJ mdogo.
Sasa unajua nilikuwa bado sijazoea yani. Kwa kuna muda nilikuwa, yes, ilikuwa inanipa shida, kwao nilikuwa nateteleka kidogo, yani nilikuwa na, kwa kuna muda nilikuwa kama nazinguaga, kwao nikitoka pale kinawaka vipi.
Ile cloud pia ilikuwa inakupa mawenge. Anatukana.
Ya kwa tulikuwa tunagombanaga sana sana hapo, lakini baadaye hapana, sisi Mbosso alikuwa anatupenda sana.
Lakini hakufukuzi.
Yeah, alikuwa hatufukuzi kabisa yani.
Yaani ukizingua unaambiwa ila uondoki. Yaani hauna kwa kwenda. Yaani wewe uko hapa hapa.
Yani hapo hapo mtanuna mtafanyaje, lakini kazi next week labda mnasafiri tena. Na kipindi kile Mwenyezi Mungu alikuwa anasaidia, Mbosso alikuwa na show nyingi sana, kwa hiyo tumesafiri sana yani kipindi kile.
Alafu alikuwa na kule kwenye miziki ya Baibuda Baibuda kule.
Yes, huko nanili Komoro, Oman, Kenya, Mombasa, yes.
Sijui kwenye hivyo ya nakumbuka.
Kwa hiyo kipindi kile alikuwa na show nyingi sana. Kwa hiyo ulikuwa ukizingua kwenye show, unapewa kwanza vichambo vyako, utalia, utafanyaje, kesho unaendelea. Yeah, lakini ilikuwa ni vizuri pia, anatufundisha tuwe na confidence.
Safi.
Mimi sasa hivi uniambii chochote hapa.
Sasa hivi ushajua namna ya kucontrol hata mood zako.
Sasa hivi yes, kwa sababu kipindi kile ndio ilikuwa ndo kama naanza yani, si umeelewa?
Safi.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa kidogo ngumu ngumu.
Kiumri unaweza kuwa mdogo lakini kwenye kazi ushakomaa mkubwa wewe.
Umri tu, mimi kwenye kazi niko vizuri.
Yeah.
Yes.
Unaikumbuka show gani ambayo ulimzingua sana Kilungi?
Sasa mimi kuna show naikumbuka hiyo. Mimi sikumzingua ila wenyewe. Ilikuwa ni show ya festival Nairobi. Ile kipindi kile ndo festival ndo zinaanza, ilifanyikaga Nairobi ile nakumbuka. Ile show ilikuwa ina depression kinoma yani. Huku unaambiwa sijui Diamond inabidi asafiri, alikuwa sijui anaenda nchi gani, Salamu, ikabidi ya change na nili ratiba. Kwa Mbosso akaambiwa sijui ndo afunge show, sijui ndo aanze, sijui ilikuwa kwa vipi. Kwa hiyo yani Mbosso akawa ile anapanic.
Diamond hawai kwa sababu ana safari.
Diamond hawai. Ya, kwa Mbosso akawa pia anaogopa. Kwa basi huku tunatiwa depression, huku RJ ikapanda pale, mara sisi sijui inapanda inabidi nipande mimi, sijui kuset vitu I mean.
Kwa yani mambo yalikuwa mengi kwa ile show, yani siku ile. Ikawa yani kila mtu yani ilienda vizuri, lakini yani inamaanisha yani kile kimuemue, yani kila mtu anaogopa ya imebadilika, mambo yameenda hivi hivi, kwa Mbosso akawa anaogopa kwa nini afunge show.
Haikwenda vizuri? Okay. Kwanza kuona ratiba zimevurugika.
Yes.
Lakini ilikuwa nzuri.
Yeah, ilikuwa poa, ilikuwa poa, ilikuwa poa kabisa.
Aliweza sana.
Aliweza.
Ya, nakumbuka.
Mbosso unamjua yeye vizuri.
Ya.
Yeah.
Watu wengi walitarajia kukuona kwenye uzinduzi wa EP yake ya Room 3, moja kati ya EP bora sana tulizo nazo Tanzania kwa sasa hivi.
Yes.
Ni EP ya Mbosso Khan Mshedede.
Ndio.
Of course hata mimi nilikuwa natarajia kukuona DJ Zaylee kwa sababu Mbosso ana kawaida ya kutokuwa na tatizo na mtu. Hata Diamond anamsifia kwenye hilo.
Ana shida. Ana shida.
Lakini ulikuwa usharudi Bongo.
Yes.
Haukuwepo kwenye uzinduzi. What happened?
Hapana, sio sikuwepo. Mbosso alinialika, but by the time ambayo amenialika mi pia nilikuwa na ratiba zangu. Nilikuwa na show Nairobi. Yes, nilikuwa na tour, nilikuwa na show Nairobi, nikatoka nikapitia Arusha.
Ah.
Yeah, kwa schedules zimeingilia.
Haukuwepo Dar es Salaam.
Sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa na show Nairobi.
Mi kama wewe tu nilialikwa ila nilikuwa Iringa. Mi kama wewe tu.
Yes, unaona sasa the same, yeah. Kwa nilikuwa Nairobi, lakini mi na mazungumzo naye mazuri, naweza nikapiga.
Mbosso anaga tabu na mtu nafikiri.
Yes, aliniambia even was last month niliongea naye, mi nilimpigia simu. Kulikuwa kuna watu walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka kufanya naye kazi. Kwa nikampigia na akaniambia Zee, nataka niachie EP yangu. Hiyo kwa nilikuwa tayari najua. Kwa nilikuwa tayari kashanialika. Yeah, sema ratiba tu ziliingiliana.
Ah. Kwa hiyo familia ni familia, gang gang.
Yeah, mimi na Mbosso we are good. Yani I can call him anytime.
Oh yeah, and he can call you anytime.
Yes. Yes, yani hamna shida, yani hamna shida kabisa.
That's nice.
Yes.
Mimi napenda vijana wanapofanya kazi, hata wakiacha kufanya kazi, mahusiano yawe mazuri.
Yes, mnaendelea kusapotiana kwa sababu sasa hivi kila mtu unajua tushakuwa tuna familia, tuna nini, kwa kila mtu sasa hivi ana utafutaji wake wa riziki.
Yeah, sema huwezi kumzidi Kilungi familia.
Yes. No, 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 siwezi.
Ana familia kubwa Kilungi.
Siwezi kumzidi kila kitu, familia yake kubwa, kila kitu chake kikubwa.
Yeah, kubwa sana.
Yeah.
We mtoto mmoja tu.
Yes.
Ah, Kilungi. Kilungi ana watoto wanne sijui.
Siwezi kumzidi.
Safi, safi kabisa.
Yeah.
Anyways, Zaylee, kuna baadhi ya comment, I mean, kuna comment moja ya Mbosso alicomment kwako nafikiri. Watu wakasema mbona kama anataka kumrudisha kwenye timu yake.
Yes.
Kilungi anataka kumrudisha Zaylee kwenye timu yake kama awe DJ wake tena. Kweli?
Nahisi ile ilikuwa ni comment siku ya birthday yake. Yes. Kipindi kile yeye, yes, ilibidi nifanye naye kazi tena. Na nilifanya naye kazi ya CRDB. Ila kipindi nimerudi sasa sikufanya naye kazi nyingi. Kwa mambo yakawa mengi sasa.
Hamna mazungumzo ya kurudi kufanya kazi.
Kwa mimi naomba kurudi. Kwa sasa hivi hapana.
Ila yalikuwepo.
Ila before yalikuwepo ya. Sema tu mambo mengi mengi, kila mtu sasa hivi ana mambo mengi hivyo. Mbosso sasa hivi pia ana timu mpya. Yes.
Lakini wakina Faridi si wapo pale Mtupisi.
Faridi yupo, Faridi pia ni DJ.
Yeah. Pale Mtupisi.
Yes.
Hey, hii ni maajabu. Anyways, Zay, wewe ulikuwa na Mbosso wakati yuko WCB.
Yeah. Yes.
Sasa hivi ametoka.
Ndio.
Wewe unasema kabisa struggles zilivyokuwa mwanzo and then mkajipata mkakaa sawa and then sasa hivi wewe ume move out na Mbosso sasa hivi hayupo tena WCB. Kwa thoughts zako, unahisi kutakuwa na ugumu kwa Mbosso au kwa unavyomwaminia aliyekuwa bosi wako unahisi itakuwa rahisi zaidi? Yani unamuonaje baada ya kutoka kule?
Hapana, hapana. Hawezi, yani sidhani kama atapata ugumu wowote kwa sababu cha kwanza Mbosso mimi naamini he is very good artist.
He is. Yani sio wewe unaamini. He is very good artist. He can sing, man, Mbosso can sing, man.
Yes. Yes. Kwa hiyo cha pili kwanza Mbosso ana fan base yake, yani Mbosso ana mziki wake na ana watu wake. Yule akifanya show pale warehouse Mbosso anajaza. Na sijui kwa nini afanye hivyo.
Tena wale mashangazi wale wenye hela nyingi wale, wanaweza kanunua meza nyingi sana.
Yes, kwa hiyo Mbosso ni mtu ambaye ana mziki wa kwake yeye peke yake. Sio, umenielewa tofauti, yani kivyake kabisa.
Sahi.
Kwa hiyo sidhani kama
Huwezi ukamsikia akiwa anaimba ukasema kama fulani, yani ni yeye, unamsikia yeye tu.
hapana, yani yeye ni yeye, yani yeye kama yeye ana uandishi wake wa kwake peke yake.
Sahi.
Yeah. Kwa hiyo yani sidhani kama atapata ugumu wowote, yani labda ugumu kwenye hiyo timu yake mpya, lakini pia sidhani kwa sababu sisi tumeondoka muda mrefu kidogo. Kama mimi muda kidogo nilikuwa niko benchi hivyo nini nikasafiri hivyo, kwa ana watu wengine sidhani kama kuna ugumu. Japokuwa kwenye timu unajua mnabidi muwe na ile bond.
Muwe na sei moja, sio huyu ana hiki, huyu ana lengo lenu liwe moja.
Huyu ana hiki sio na nini. Yes, labda ni hivyo tu, lakini kwenye mambo ya kazi zake sio kuimba sio nini, Kuhusu watu kumsupport sio nini, sidhani. Yani watu watamsupport na Mbosso ana muziki wa kwake peke yake.
Point yako nimeielewa, yani kwamba kuhusu vitu ambavyo anatakiwa avifanye, yani kama kuimba muziki mzuri na nini, yani hilo hawezi kushindwa, labda timu yake imwangushe.
Hawezi. Labda timu yake, lakini yeye mwenyewe hakuna shida, yuko sawa sawa.
Ah, hapo sawa. Yuko sawa.
Yeah.
Oh yeah.
So unaona EP yake ile mimi zote, yani zote ile, mimi zote ile na
Una favorite song kwenye EP? Okay, mi ninazo nne. Me, I have four of it. Ay, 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 ay.
mimi ile sipo single.
No, you stole my song. I will beat you.
No, I didn't.
Hiyo ni ngoma ambayo nikiisikia tu napata goosebumps, like this guy can sing. Siko Single hata mimi ndo ngoma ya kwanza kuipenda.
Yes.
Najua wengi wanapenda Power, lakini Siko Single.
Yes. Power. Sipo single hawajaisikiliza, hawajatilia sikio.
Ah man, that's a song.
Sipo single, especially when yani kama ndo upo in love.
Sura yako. Sura, ay, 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 Zaylee stop.
Sura yangu, yes. Tena kama upo in love, Mungu wangu naomba usikilize hiyo nyimbo jamani.
Zaylee stop. Imagine hata walio single wanahitaji kama ngoma yao. Girl, just stop.
As I told you, ana muziki wa kwake peke yake.
Kabisa kabisa.
Yes, yeah.
So niambie Zaylee, umekuwa DJ and mtu akikutazama hivi kwa haraka haraka ukimwambia mimi ni DJ natokea New York Marekani, akatai.
Anaamini.
Akatai.
Oh.
Au useme mi DJ wa Tyler, akatai kabisa. Tell me about your career hiyo ya DJ.
Tyler.
Unaiona wapi kwa Tanzania? Kwako wewe kwanza. Unaona kuna nafasi yako au utazidi kufanya international zaidi?
Yeah, kwanza yani mimi na wish sana yani niwe tu kama hivyo unaona kama sasa hivi ninavyofanya, kama hivyo nasafiri kwenda Turkey na show Nairobi, sijui wapi. I wish yani niwe na show hata huko London wapi. Yani mimi target yangu sio hapa tu nyumbani.
Okay.
Kilichonirudisha kwanza hapa nyumbani, watu kwanza wanifahamu pia nyumbani. Si umenielewa?
Ujenge jina kwanza hapa.
Nyumbani, watu kwanza kufahamu kwenu. Si umenielewa? Ili baadaye pia iwe rahisi, Zaylee kwao pia
Yule Mtanzania, maana usije ukaanza kujulikana ni Mturuki tena.
ni Mturuki sijui ni nani, kumbe you are from Tanzania.
Ni yeah.
Kwa hiyo yani cha kwanza fan base utengeneze nyumbani ili target zako zingine kama hizo za international za wapi, yeah, ziendelee. Na mimi and I see myself I will go international.
Girl, ulianza international, why not?
Yes.
You will keep going there and there.
Yes, ndio hivyo. Yeah, sasa hivi huu mwaka kwanza energy za kutosha, as you can see nimeanza na hiyo Chrome Tapes ya kwa mambo mazuri yanakuja, na pia nipo kwenye tuzo zile za
Nitaka nizungumzie hiyo. Nimeona yani umekuwa DJ and then umeingia hizo AE AE. I was like, okay, girl, you are moving.
Yes. Yes, as I can say. Yeah, kwa huu mwaka tunaenda international.
Okay. Hii ni mara ya kwanza unaingia kwenye tuzo?
Yes, ni mara ya kwanza kwenye first year na huu mwaka nimeweka energy.
That's nice, man. Hongera sana.
Asante.
Waelekeze namna ya kukupigia kura kwa sababu ndo opportunity.
Yes, jinsi ya kunipigia kula, unaingia kwenye my Instagram page, kuna post pale zipo, una like and comment. Yeah, likes and comment.
Ile ni sharing post, eh?
Yes, yeah, so you can share.
Okay.
Ndo jinsi ya kunipigia kula.
Oh yeah.
Yeah, una like na kucomment.
Okay. We will go there and do some things.
Thank you, I really appreciate.
So niambie, upande wa Marioo. Marioo pia anaanza kufanya vizuri sasa hivi nje ya mipaka ya Tanzania and a little bit person, una baby daddy wako pale ambaye anafanya kazi na Marioo, Posh.
Ndio. Ndio.
You guys, Zaylee ni mama mtoto wa Posh Wanaman. Wale madensa wa Marioo, Posh, yule ambaye kakake alifariki, pole sana.
Yeah, asante.
Huyu ndo baby mama wake. So utaona movement ni nyingi, huku baby daddy anatafuta ugali kivyake, huku baby mama naye kivyake. Ulikuwa una uwezo wa kukaa tu Posh alete, lakini ukasema hapana.
No.
I should go there and find.
It's not good idea. It's not good idea.
It's not, it's not, it's not.
No.
Lakini uliamua kutoka nje na wewe kufanya kazi kama.
Yes.
Na hupendi sana kuhusianisha mambo yako ya familia na kazi.
Na kazi sipendi kabisa, sipendi kwa sababu yani unaona kama hii interview after hapa, kuna maisha mengine baada ya hapa. Mimi na Posh we are good. Yeah. Yani sipendi mambo ya familia kuyaleta sana kwenye social medias. Yes.
Ikitokea nafasi ya kufanya kazi na Marioo, utakuwa comfortable kufanya naye?
Why not?
Kwa sababu Posh yuko pale.
Hamna, mimi sidhani kama kuna shida. Yani sana sana hapo inakuwaga ni hela tu.
Fedha.
Ila shida sidhani kwa sababu hata na Marioo wenyewe hatuna shida yoyote. Yani hamna shida yoyote.
Mnazungumza lakini sana najua kama wewe ni baby mama wa dancer wake.
No, mimi na Marioo tunafahamiana tu hivyo, shemu hivyo nini, lakini kuzungumza yeah, shemu hivyo kawaida basi, lakini mazungumzo hapana.
Ah, mashem shem.
Yani muda mrefu sana ni kuongea na Marioo. Yes.
Lakini unamconsider kwenye wale wasanii wa kufanya nao kazi? Ikitokea kama anaenda international na yeye.
Ikitokea akakosa DJ, why not? Yani hiyo
So akakosa, kwa nini akose ndo uwe wewe? Si, unakuwa first option. Ah, come on Zaylee.
first option, yani sijui sasa, ila yani ikitokea yeah, anataka kufanya kazi, it's okay.
Ila ikitokea anahitaji DJ.
Yeah.
Ni sawa.
That's good, man. I like your spirit. Yani unawaza kazi tu.
Kazi kwa sababu yani sijabase sehemu. Niko mimi, yani kama mimi, as you can see, ndo kama even nipo mimi, Zaylee. Unajua before yani unasema Zaylee DJ wa mtu fulani. Kwa sasa hivi nipo, yes, kwa sasa hivi niko mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Wa Mbosso zamani tunasema Zaylee DJ wa Mbosso. Okay.
Yani wewe tu na hela yako tunafanya kazi. Yeah.
Na sio tu msanii, hata kama una birthday unataka DJ, mcheki ukifikia kiwango chake.
Yes.
Yani sio birthday tu, umekaa nyumbani unataka tu DJ.
Yes. Chochote DJ, club, yeah, club events, nanili hizo birthday party, hizo shows za wasanii.
Wewe unataka tu DJ, si ndio?
Yani vyovyote kwa sababu mimi sijafanya kazi tu na Mbosso sio na nani. Nishafanya kazi pia na Mimi Mars. Yes, kwa yani wasanii wengi nimefanya nao kazi. Kwa hamna shida yani. Wewe tuna hela yako basi tuongee vizuri basi. Ila kusema ile na bond sijui na msanii fulani siwezi kufanya kazi na msanii fulani, hapana.
Hiyo haifai kwanza.
Hiyo maisha yenyewe yashakuwa magumu sasa hivi.
Wow, na mtoto anatakiwa aende shule.
Oh, sasa unaona nahisi unanielewa, yes.
Tena kwa basi la njano. Zaylee, unaniambia unataka ujenge jina nyumbani kwanza.
Yes.
Unahisi utatumia muda gani? Yaani wewe utaona kwa sasa hivi inatosha.
Kwa sasa hivi huu mwaka huu tupe huu mwaka. Yes. Huu mwaka mpaka mwaka.
And then utakuwa ready kuondoka tena.
Siondoki. Yaani sasa hivi show zangu itakuwa ni za kwenda na kurudi.
Sasa ikitokea unapata mtu anakuambia labda nataka uje ufanye club kwangu, labda tuseme wapi? Taki, kwa sababu ushaenda kule.
Okay. Yeah.
Nataka kwa mwaka mmoja au miwili. Unaenda au hapana ya kwenda kuishi?
Sasa bwana, haya mambo muda mwingine tunaangaliaga hela.
Ah, umemaliza. Umemaliza.
Hela ikiwa nzuri, kwa nini usiende zako tu huko jamani? Tena unaenda Ulaya. Why not?
Why not? I feel you.
Yes, lakini yani sijamaanisha kwamba eti kutengeneza jina nyumbani kwamba nitashindwa kuna nili, yani kusafiri.
Kusafiri.
Hapana, nasafiri, lakini nilichomaanisha ni kwamba yani zile show ambazo za kwenda na kurudi. Mfano niende Dubai nirudi hivyo, kama last time I was in Nairobi, niende nirudi.
Nimeona pale.
Yeah, umeona pale the vibe was.
Was giving.
Yeah.
Okay. Zaylee, unafanya mixtape zako na nini, lakini naamini kuna watu wengine wanatamani, mi nataka nipatie vibe la Zaylee.
Ndio.
Anakupata wapi sasa hivi?
Vibe. Sasa mimi sina official place, yani ile sehemu permanent. Ila yes, ila napiga Element, Tips Coco,
Kwamba ndo kazini kwangu. Ah, unapiga kwa gigs?
gigs, yani ya gigs ya hizo sehemu hizo. Mara nyingi sana naikaga schedule zangu Instagram, yes, mitandao ya kijamii.
Instagram. Ah, okay.
So yes, ndio kila kitu.
DJ Zaylee, anatumia DJ Zaylee.
DJ Z, mpaka naanza kusahau jina langu DJ Zaylee. Yes, on Instagram.
I feel you.
Yeah.
Okay.
Kwa ndo nakuwa na post ratiba zangu.
Ukiangalia kwa wiki unapiga sehemu ngapi?
Kwa wiki labda 2 3.
Inaweza ikatokea wiki haujapiga sehemu yoyote?
Hapana.
Haiwezi.
Haiwezi kutokea.
Ushatoboa.
Sasa na hapo sasa hivi sasa mimi na deal sana na show za nje.
Ah, una connection sana ya nje zaidi.
Yeah. Yes.
Girl. Girl. Ni DJ gani wa kike unamkubali zaidi Bongo?
Wapi? Hapa Tanzania huko. Wapo kina Senorita
Of course ulishawaangalia sana.
sana, na ndo watu ambao tulikuwa tunawaangalia before Senorita, yes.
Okay. Na pike.
Na ndo yupo ambaye yupo kwenye, yani ndo ni mtu ambaye alikuwa anatuongoza. Yani mimi mwenyewe nilikuwa na zamani, yani tulikuwa tunamjua.
To be honest, hata mami alimkuta Senorita ete.
Yes.
Okay.
Senorita, yani Senorita alikuwa ndo nahisi ndo wa kwanza. So nahisi ndo wa kwanza.
Sema ma DJ wa kike sasa hivi ni wengi wengi eti.
Wengi ya.
Wakina DJ Sweet Lady. Baby Drama pia ni DJ ya?
Yes. Ndio.
DJ Zaylee.
Yes.
Tuko vizuri bana.
Tuko vizuri sasa hivi, 50-50.
50-50, tuko vizuri kabisa.
Sasa hivi wasichana tunajitahidi.
Una DJ ambaye ukimuona unasema that's wow session.
Sasa mimi kidogo naangalia.
Oh, no. Be free. Nenda international.
Sasa, yes, ndo naangalia wale kina Waffles.
Sikulazimishi kwa Bongo. International. Girl. Girl.
Yes, kina Waffles wale kina Shegu, kina nani jamani, ma DJ ni wengi.
Kuna DJ nimemjua hata wiki sina, anaitwa DJ Didi. Yo.
Okay, Didi ni wa wapi huyo DJ?
Yo. Sijui ni Jamaica, sijui ni wapi. Yo.
Okay, Jamaica pia wanakuwa na vibe.
Wana DJ wazuri sana.
Yes. Yes, kama sasa hivi ndo kama huyo Waffles ndo anafanya vizuri.
Yeah.
South African, yeah. Na tunajua wenzetu Uko vizuri.
Afya sana nanili na muziki.
Yes, ehe, yeah. Sisi pia somo tunajitahidi jamani.
Girl, I feel you.
Hey, yes, sisi pia sasa hivi tunafanya kila kitu kama wao tu.
Oh yeah.
Yes.
Anyways, Zaylee, chochote ambacho unataka kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana jamani, msiache kutusupport, support yenu muhimu sana. Yes, hivyo nawapenda sana mashabiki zangu. For Instagram page yangu naitwa DJ Zaylee. Yes, mnipigie kula na mtusupport sana, tunawapenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Hivi nikienda ile kizamani zamani, tuma salamu kwa watu watatu, utawatumia nani na nani?
Hey, mama yangu, baba yangu,
Na mwanangu.
Natalia, yes.
Popote mlipo nawapenda sana.
Mlipo, yes, nawapenda sana kizamani zamani. Yeah.
Zaylee, thank you so much for coming.
Thank you too.
I hope it may make sense, yeah?
Yes. Thank you.
Ah, bana, mi naitwa Sarafina Jerry. Yes, I'm your girl Sarafina Jerry. Behind the camera ni Juma Koba KB Pixel kwa niaba ya Zaylee and J Koba. Be good.